Mtazamaji, asante kwa kuendelea kuifuatilia STL Media Tanzania. Na leo bwana, kwa wale wenye Biblia, wale wenye vinywaji vyao mweke mezani sasa, twende tukajifunze baadhi ya vitu. Na jambo hilo ambalo nimeweza kukusogezea leo ni kwa upande wa malezi. Ushawahi kujiona au ushawahi kushuhudia mtoto anapofanya jambo au anapoharibikiwa, mama huwa mara nyingi ndo anarushiwa maneno kwamba amemlea mtoto vibaya. Hapa nitazungumzia kwa pande mbili. Mama anaweza akawa labda kweli ni mzembe kwa mtoto, mtoto anapofanya makosa. Hujawahi kushuhudia wewe kwenye jamii yako, inawezekana mtoto amefanya kosa jirani, ukampiga, mama yake akarudi na yule mtoto kuja kuku. Yaani na wewe ni mtu mzima, lakini mama akaja, yani kama kukushutumu, kwa nini unipigie mtoto? Haya mambo tunayaona kwenye jamii zetu yanatokea sana, sana sana. Hata mimi nishawahi kushuhudia sehemu moja, mtoto huko amepigana na mwenzake. Mama mmoja akachukua wale watoto akawatandika wote. Lakini yule mmoja alikuja mbio mbio na kuanza kushutumu, kwa nini mtoto wangu apigwe? Kwa nini mtoto wangu? Na ukija kuangalia yule mtoto ndo alikuwa na makosa. Kwa hiyo hili kwenye malezi tunaona kwamba halijakaa vizuri kwa upande wa malezi. Sasa nirudi hapa, kwa sababu tunakuwa tunashuhudia kwamba mtoto akishaharibika au akishakuwa na zile tabia mbaya, inasemekana kwamba mama yake ndo aliyemlea vibaya. Na simaanishi kwamba kila mtoto ambaye anakuwa na matendo mabaya au anakuwa na zile tabia mbaya, mama ndiye ambaye anasababisha. Hii sio kweli. Unakuta kabisa mama ni mkali kwa yule mtoto, lakini bado anaendelea kufanya vitu ambavyo sio vizuri. Lakini hapa tena unakuta kuna yule mama ambaye mtoto atafanya vibaya, anakuwa na ule, sijui niseme ni uchungu uliopitiliza, sijui ni, yani sijui niekeje hapo. Lakini unakuta hata mtoto afanye vibaya, hamwambii mtoto wala hamwadhibu. Na Biblia yenyewe inasema kwamba usimnyime mtoto nini? Mtoto fimbo. Na hili hapa limekuwa likizungumzika kwamba mtoto akiharibikiwa ni wa mama, kwa sababu hata Biblia yenyewe, kwa wale wenye Biblia nafikiri itakuwa ni mithali. Wewe ambaye unanitizama, kama una Biblia yako pembeni unaweza ukasoma. Inaeleza kwamba mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye, lakini mwana mwenye hekima ni nini? Utakomenti hapo kwamba huu mstari unasemaje. Lakini pia ni kweli, yani tuwe makini sana na namna ambavyo tunalea watoto. Mtoto amefanya kosa, unatakiwa kumwadhibu, kuzungumza naye, kwa sababu zipo njia nyingi za adhabu. Sio lazima umtandike. Kuna namna tu ambavyo unaweza ukakaa na mtoto labda ukamwelekeza kwamba fanya hivi, fanya hivi. Kuna muda mwingine kwenye malezi ya mtoto kunahitaji kuongea na mtoto na sio muda mwingine kutumia fimbo. Kwa hiyo unatakiwa unaangalia namna ya kuendana na huyo mtoto ni wa design gani. Kwa hiyo bwana, leo nimeona tushirikiane hili hapa, lakini pia unaweza kuachia comment hapo una maoni gani kwa wale mama, yani wale wazazi ambao mtoto anapofanya kosa ametandikwa na mtu mwingine, huwa wanakuwa na hicho kijitabia kwamba kwa nini uniadhibie mtoto, kwa sababu yule ni mtu mzima mwenye akili zake, hawezi tu akamwadhibu mtoto bila nini, bila makosa. Kwa hiyo kama una watu wa design hiyo kwenye jamii, ni vyema kuwatahadharisha, kwa sababu mtoto anapokuwa anakuwa na zile tabia mbaya, imefikia mahala yani kila mtu anamzungumzia vibaya, yule mtoto atakuwa mzigo wa mama na sio baba. Kwa hiyo tuweni makini sana sana sana. Asante kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo wa kipindi hiki tulipoanza mpaka pale tunapokwenda kumaliza. Usisahau kusubscribe STL Media Tanzania, kushare link hii, lakini pia kuachia comment. Lakini pia nikukumbushe kwenda kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Facebook na Instagram. Asante kwa kunisikiliza. Kwa majina yangu mimi ni Winifrida Mchome kutoka hapa STL Media Tanzania. Asante.